E bwana, kimenuka tena hapa. Tumepokea tena taarifa kutoka Nairobi, kutoka Kenya ambazo zinahusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ambao ni uchaguzi unaoendelea hadi sasa, ambapo kiongozi wa upinzani Raila Odinga amefungua mashtaka katika mahakama ya juu zaidi nchini Kenya akipinga matokeo yaliyompa ushindi mshindani wake William Ruto. Sasa hapa tutapata fursa ya kusikia ni nini kinaendelea huko mahakamani kabla ya kumsikiliza Raila Odinga mwenyewe akiongea na akivujisha siri ni kwa jinsi gani walivyoshinda uchaguzi, ila wakaibiwa, wakanyang'anywa kibabe kihuni kabisa. Tusikilize kwanza mchakato unaoendelea mahakamani mpaka sasa.
Tunaanza nchini Kenya ambapo mahakama ya juu nchini humo leo imefanya kikao cha kutathmini masuala yatakayoshughulikiwa kwenye kesi zilizowasilishwa kupinga matokeo ya kura ya urais. Masuala 9 yaliwasilishwa wiki jana kutaka kubatilisha ushindi wa rais mteule William Ruto. Kikao hicho kimetoa mwelekeo kuhusu masuala ambayo mahakama ya juu itafanya uamuzi kuyahusu. Majaji 7 watasikiza kesi hiyo kuanzia kesho. Kufahamu zaidi tunaungana na mwandishi wa BBC Richard Kagoe ambaye anafuatilia kwa karibu kile kilichojiri mahakamani siku ya leo. Karibu sana Richard, tuambie ni yapi yamejiri.
Naam, kikao ya leo ilikuwa ni pengine ni hatua ya kwanza ya katika hii mchakato ya maombi. Hivi tulikuwa na wale majaji 7 kutoka kwa Mahakama Kuu walikuwa wamekutana Jumatatu jana sasa ili kuweza kukubaliana na pengine maamuzi yao kabla kuja kuongoza kongamano hili la leo. Leo kwa hivyo kulikuwa na maombi kama mbili yalitupiliwa mbali na pia ingine tatu ni kama haikukubaliwa. Mojawapo ilikuwa ni maombi moja imetoka kutoka kwa Rais mteule William Ruto. Hakuwa anataka mwanasheria mkuu wa Kenya ashiriki katika maombi hii, na pia kulikuwa na alikuwa anataka pia maombi yaliyoweza kuletwa na wale makamishna wale wako wanasikilizana na mwenyekiti wa tume pia aweze kutupiliwa mbali. Hivi nikizungumza nawe, maombi ni ganishwa kwa sababu Jaji Mkuu Martha Koome alisema kwamba yalikuwa yanaibua masuala sawa kabisa. Pia leo ilikuwa ni fursa ya mawakili ili wakaweza kuleta maoni yao, pengine kama pengine walikuwa na hofu ama pengine walikuwa wanataka kuelezewa kwa sana mambo pengine kuhusu maombi na vile pengine taratibu itakuwa ikifanyika. Kulikuwa na mazungumzo kuhusu mgao wa muda, pia kulikuwa na pengine vile kuwasilisha majibu itakuwa ikifanyika, hati za kiapo pengine vile zilichelewa kuwasilishwa, na pia uwakilishi wa wale makamishna wa mrengo ya IEBC, kwa sababu ukikumbuka kwamba makamishna wamegawanyika mara mbili. Na vile tulimsikia naibu wa jaji mkuu Philomena Mwilu akisema kwamba kuwakilishwa kwa wale ile mrengo ingine IEBC haitaweza kufanyika kwa sababu kulingana na sheria wao hawana ile jukumu ya kuweza kutatua pengine tofauti wako nazo kama tume. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba wataweza kuwakubali ama kuweza kuwakubali wale mawakili waliweza kuteuliwa na mwenyekiti wa IEBC. Hivi pia kulikuwa na ile mrengo wa Raila ya Azimio Coalition, maombi yao kwamba wameweza kupatiwa nafasi ya kuweza kukagua mitambo ya teknolojia iliyoweza kutumika katika kupeperusha na kupokea kura. Wataweza kufanya ile kazi ya kukagua kwa kutumia wataalamu wa teknolojia, na pia wataweza kufanya kuhesabu kura kutoka maeneo bunge 15. Kwa hiyo kesho tunatarajia kwamba ile maombi itaweza kuanza na itaendelea hadi Ijumaa wiki hii.
Naam, shukran Richard. Tutaendelea kufuatilia yanayojiri nchini Kenya. Huyo ni Richard Kagoe, mwandishi wa BBC jijini Nairobi.
Baada ya kusikiliza hayo ya mahakamani, sasa tumsikilize Mheshimiwa Raila Odinga, kiongozi shupavu kabisa, bingwa wa siasa za upinzani nchini Kenya, akitoa ufafanuzi wa kina ni kwa jinsi gani ambavyo alishinda uchaguzi lakini akaibiwa kura na ni jinsi gani ambavyo anaenda kushinda hii kesi kwa kishindo na kilaini sana mahakamani, huku akisema asiposhinda basi ni imani yake kwamba uchaguzi utarudiwa, na kama utarudiwa ni lazima mahakama itaamua kufanya mabadiliko kidogo kwenye tume ili kuhakikisha mambo yako swadakta na yanakwenda sawasawa, yani barabara. Tumsikilize Mheshimiwa Raila Odinga.
Sisi wenyewe tunaamini ya kwamba sisi tulishinda uchaguzi huu tena kwa kura mingi zaidi, na shida iko kwa pande ya urushaji wa matokeo ya machaguzi. Yale maajabu tuliona ya kwamba kulikuwa na tofauti kati ya yale ambayo yalikuwa katika ile sava ya tume ya uchaguzi na yale ambayo yalikuwa yametoka katika vituo vya kupiga kura. Yale tunafanya hapa sio tu kwa Wakenya peke yake, na tunavyojua mwaka huu kuna uchaguzi Nigeria, kuna uchaguzi Zimbabwe na nchi zingine za Afrika zinafuata. Kwa hivyo sisi tuna jukumu kama Wakenya kuhakikisha kwamba kweli imedhihirika, imejulikana na tumepata tiba kwa hiyo ugonjwa ya wizi wa kura kwa njia ya elektroniki.
Na pengine sijui utakubali matokeo ama uamuzi wa koti wakati wataweza kupatia ile matokeo, utakubali?
Ndiyo, vile unavyojua, si mara ya kwanza sisi kulalamika. Mwaka 2007 tulikuwa tuko na mahakama ambayo ilikuwa iko huru. Kwa hivyo tulikataa kwenda kwa mbele ya mahakama, na unajua matokeo mwaka hiyo, watu walipigana, vita ilitoka hapa ya wenyewe kwa wenyewe, na watu wengi sana waliuawa. Mwaka wa juzi wa 17 mahakama ilikubaliana na sisi kwamba kura iliibiwa na wakaamua ya kwamba irudiwe tena. Tukaona ya kwamba itakuwa ni makosa kurudia katika hiyo uchaguzi na yale makosa hayajarekebishwa. Manake hiyo kwa kimombo inasema ya kwamba unafanya kitu namna vile inatakikana, namna vile ulifanya hapo mbeleni, na wewe unatarajia matokeo tofauti. Hiyo ni ujinga, kwa sababu sisi tukasusia hiyo marudio ya uchaguzi wakati huo. Mara hii tumesema tunatarajia mahakama ikatoe uamuzi, ikubaliane na sisi, vilevile utoa uamuzi, marekebisho ifanyike kabla hatujarudia. Lakini mimi sitaki kutoa masharti kwa mahakama. Maanake kesi yetu iko mbele mahakama na wana huru ya kufanya na kuamua vile wenyewe wanaitaka, vile wanavyoona ni sawa.
Mgombea urais Raila Odinga hapo.